Wazazi wangu walifurahi sana pale ambapo walinizaa mimi. Ilikuwa ni furaha kwao. Ndoto zao ilikuwa ni kuniona mtoto wao na kuwa na siku moja nije kuwa na maisha yangu. Na ndio maana wazazi wengi hupenda kusema, Mungu akutunze mwanangu, siku moja nije nione familia yako, wajukuu zangu na hata harakati zako zote. Ama kwa hakika safari ya maisha yangu inaendelea, ninakuwa na mwelekeo wa maisha yangu ninauona, na ninaamua kuwa na wangu mpenzi, mwenza wa maisha yangu. Na kiukweli katika yetu mapenzi tunakuwa ni watu wenye furaha sana. Vijimatani vya hapa na pale, kupigiana simu mpaka saa 8 za usiku, yani kila mmoja anaona wow, hii dunia ni yangu sasa. Na wakati mwingine tunatamani watu wote watupishe, tubaki wawili tu. Lakini katika yote haya kinachokuja kunisikitisha ni kwamba ni nini kinachotufanya tunafikia hatua ya kupigana, kuumizana na hata kuuana? Je, hayo ndio mapenzi? Na kama kweli mimi na wewe tumefikia hatua ya kutokuelewana, kwa nini tusiachane kama ambavyo tulikutana? Yaani kila mmoja abaki huru na salama na maisha mengine yafuate. Ile furaha ya wazazi wetu kutuona siku moja tunaishi kwa furaha ni ipi? Kwa nini tunaumiza wazazi wetu na familia zetu? Wazazi wetu huumia zaidi pale anapoona mtoto wake ameuawa na mpenzi wake kutokana tu na mapenzi. Mwili hufa ganzi na kujiona kama wenye hatia hivi. Tusifikie huku ndugu zangu. Mimi na kwenda zangu, lakini tambua ya kwamba mapenzi hayalazimishwi. Fika hatua, achilia. Kuna maisha mengine baada ya hayo, na pengine fungu lako liko sehemu nyingine. Tusiumizane wala kuuana kwa sababu ya mapenzi. Hebu basi mgeukie jirani yako mwambie, inawezekana ndugu yangu. Tubadilikeni.